Kusema kwamba Yesu ni mwema, ametulinda, ametuhifadhi, ametupa siku ya leo, na tunashukuru sababu ya uhai ule ametupa siku ya leo. Bwana asifiwe. Kwa wale walio wageni, mimi naitwa Samuel Ndung'u ama Sami, nimeokoka, senior pastor hapa, na mshukuru Mungu sababu ya uhai wa siku ya leo. Jumapili hatukuwa pamoja nanyi, mlikuwa pale upande wa Kiserian, tulikuwa na ibada ya shukrani na mchungaji alinipa salamu, sipokeeni. Bwana asifiwe. Kuna Mama Jikona alikuwa akuje, sitafikiri pengine hakukuja, alikuwa ananiambia atakuja na baadhi ya watu wengine pengine hawakuweza kufika, na tulikuwa na ibada nzuri na tulimuona Mungu. Ile ibada, baada ya ibada kuna watu walinipigia simu wakaniambia, unajua nini askofu, Mungu amemtendea hii. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, Mungu anakupenda. Haijalishi yale unayopitia, lakini yeye anakupenda. Amen. Unajua upendo wa Mungu hauna mipaka. Can't you imagine ya kwamba kuna mlevi ameanguka kando kando ya barabara na Mungu anampenda. Bwana asifiwe sana. Hii ni ajabu ya kwamba huyo mlevi, God loves you the way he is. Katika ile hali amelewa, amefanya nini, lakini Mungu angali tu anampenda. Anapomgeukia Mungu, Mungu anamkumbatia na anakuwa ni wake. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu tunataka tukaweze kumuhudumia, kukaa ndani yake katika mwaka huu. Ni kweli kama sisi familia kuna mambo mazito tumeyapitia, mazito kabisa, lakini tumeona tu mkono wa Mungu akiwa pamoja nasi, tumeona upendo wake, ametushikilia, amefanya mambo makubwa. Naomba tukafungue Biblia zetu katika kitabu cha Zaburi. Nitanena tu mambo machache, alafu praise and worship nitawaalika hapa wakati tutakapokuwa tukirudi katika hali ya kumshukuru Mungu. Bwana asifiwe sana. Yaani tuwe tuna wakati umfungulie Mungu moyo wako, yaani uendelee na kumwambia Mungu ni asante sababu ya mahali nimefika. Kuna watu Mungu ametendea mambo makubwa katika mahali hapa, hata kama wamenyamaza. Bwana asifiwe sana. Kunao wametendewa mambo makubwa na wangali wamenyamaza, na pengine wamekosa wakati wa kusema, lakini kuna hayo mambo makubwa Mungu amesema ya kwamba ataendelea na kututendea. Katika Biblia, katika Biblia Psalms 95:1 kuanzia pale 1 inasema hivi: Njooni tumwimbie Bwana, tumfanyie shangwe mwamba wa wokovu wetu. Tuje mbele zake kwa shukurani, tumfanyie shangwe kwa zaburi. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu. Kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu, ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Mikononi mwake zimo bonde za dunia, hata vilele vya milima ni vyake. Bahari ni yake, ndiye aliifanya, na mikono yake iliumba nchi kavu. Njooni tumwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Haleluya! Hili ndio neno nilisikia tukaweze kulizungumzia na kulichambua hili neno Mungu. Na wakati Zaburi hii Daudi Akiandika. Biblia inasema ya kwamba njooni tukaweze kumwimbia Bwana. Yaani alikuwa anaita watu waliokuwa pamoja, alikuwa anaita umati wa watu, alikuwa anawaita, pengine walikuwa katika hekalu, walikuwa mahali pamoja, walikuwa wametapakaa, walikuwa pale na pale, pengine anawaambia njooni tukaweze kumwimbia Bwana. Haleluya! Unajua, kama kuna kitu Mungu anataka katika watu wake ni wakati tunapokusanyika, kama vile praise and worship wametuingiza katika hali ya sifa. Mungu kama kuna kitu anapenda ni ile ya kwamba hawezi akajisifu. God cannot praise himself. God cannot worship himself. But he has created us. Ametuumba ili tukaweze kumsifu. Ametuumba ili tukaweze kumpa sifa zinazotoka katika mioyo yetu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu lasema ya kwamba njooni tukafanye shangwe kwa Mungu wetu. Haleluya! Yaani tukafanye shangwe mbele ya Mungu wetu, Mungu wa wokovu wetu. Bwana asifiwe sana. Hebu imagine yale Mungu amekuokoa nayo. Hebu imagine yale Mungu amefanya katika maisha yako. Hebu angalia baadhi ya mambo mengine hakuweza kukufunulia, lakini wakati shetani alipotaka akumalize, Mungu akaja akakushika kwa mkono wake. Haleluya! Tumpie huyo Mungu makofi. Nilikuwa hapa wakati mmoja, siku ilikuwa Jumatano, tulikuwa tukiomba na Mungu akazungumza akaniambia kwamba ninajua kuna mambo mengi mazito nayapitia, lakini nataka nikuambia kwamba hakuna atakaye kutoa mkononi mwangu. Nikasema Mungu, kando na yale ninayoyapitia, kando na magumu yale ninayopitia, kando na mateso ninayoyapitia, kando na kilio wakati mwingine usiku, Mungu akaniambia kwamba mkono wangu umekushika na hakuna awezaye kutoa mahali pale. Tumpige huyu Mungu makofi. Biblia inatuambia kwamba tuje mbele zake kwa shukurani. Haleluya! Kwa kumshukuru. Unajua shukurani zinatoka ndani ya mioyo ya watu. Watu waliojawa na shukurani wanakuja mbele zake Bwana na wanaanza kumshukuru, wanaanza kumwimbia sifa, wanaanza kumtukuza. Haleluya! Kama haujajua, sifa hufanya milango ikafunguke. Bwana asifiwe. Sifa zinaweza kukufungulia milango mikubwa sana. Katika mwezi huu sasa na mwezi jana nimekuwa na watu wananipigia simu, mwingine alinipigia simu tuo akaniambia, ni wewe ulikuja ukaniombea, nilikuwa na shida, nyumba nilikuwa nayo nikafukuzwa. Baada ya kuniombea after 2 days nikafukuzwa katika ile nyumba, lakini nikashikilia ombi lililoniombea ya kwamba Mungu atanifanikisha. 2002 akaniambia, unajua nini? Sasa sikodi, niko na kwangu. Hebu tumpigie huyu Mungu makofi. Unajua hiyo siku ya Wednesday Mungu akaniambia kwamba sijui unajua ni familia gani umesimamisha. Juu umefanya familia nyingi zikaweze kusimama. Kamwambia mimi Mungu sijui. Akaniambia kuna wengi umesimamisha ijapokuwa haujui. Bwana asifiwe. Wapenzi, kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu anayewatetea watu wake. Na huyo Mungu ndiye anatuambia kwamba kujeni tuje mbele zake kwa shukurani, tukafanye shangwe za zaburi. Hii ni kusema kwamba tukachukue zaburi tukaanze kumuimbia kwa sababu yale amefanya. Hata kama hauna mambo makubwa, kuna ile hali uko hai siku ya leo. Bwana asifiwe. You are alive today. Hauyuko kaburini, yaani unapumua, hauyuko katika mochari. Mungu Bwana asifiwe. You are living today because you are living testimony of God. Wengi walitaka, walikusukuma kama walivyomsukuma Yesu. Wakati mmoja Yesu alikuwa katika umati mkubwa na alikuwa amehubiria watu na kuwanenea, na baadhi ya Masadukayo na Mafarisayo waliokuwa hawataki kumwona wakamsukuma aanguke katika bonde, lakini yeye akapitia katikati yao na akawaondokea. Hebu angalia vile Yesu amekulinda na kaburi, amekulinda na shida, amekulinda wakati shetani anataka kukumaliza, lakini Yesu akafanya njia, ukaondokea kifo, ukaondokea yale yote shetani alikuwa amekupangia. Tumpigie huyu Yesu makofi. Yaani akafanya tu mlango na mambo yakaanza kutendeka, na milango ikaanza kufunguka, na mambo ikaanza kutendeka katika maisha yako. Huyo ndiye Yesu. Biblia inatuambia kwamba tuje mbele zake kwa shukurani na tumfanyie shangwe kwa zaburi. Huyo ndiye Mungu anayetaka tukaweze kumshukuru kando na mambo makubwa na mazito yale tunayoyapitia. Yeye anakuwa ni Mungu wetu. Yeye anakuwa ni Mungu pamoja nasi. Haleluya. Biblia inaendelea na kutuambia kwamba kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu. Why do we worship him? Why do we praise him? Why do we uplift his name? It's because Mungu ni Mungu mkuu. Haleluya. Unajua uchumi wa Mungu haudhoofiki. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako uchumi wa Mungu haudhoofiki. Mwambie uchumi wa Mungu hauanguki. Haleluya. Kando na vile uchumi uko, uchumi wa mbinguni unasimama imara. Na kama Mungu anapoangalia uchumi katika dunia, anapoangalia uchumi katika nchi yetu, wakati tunasikia dola iko 129, wakati tunasikia mafuta inapanda kesho, yaani huyo Mungu amekufanya ukaweze kuishi, amekufanya ukaweze kusimama, amekufanya na amempa wewe mkate wa kila siku. Bwana asifiwe. He has given you daily bread. He has clothed you. Hallelujah. Yeye amekuvisha nguo. Biblia inasema ya kwamba kama vile Suleimani alivyonena ya kwamba maua ya kondeni kama vile Mungu anayoyavika. Haleluya. Wewe ni zaidi ya yale maua. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba kwa kuwa Bwana ni Mungu mkuu, yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Yeye ni Mungu mkuu. Yeye si miungu, yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyo Mungu anakuja kukomboa taifa la Kenya. Anakuja kulikomboa hili taifa. Haleluya. Haijalishi yale shetani amepanga. Haijalishi mambo ya sirini imefanywa kuzimu. Lakini jambo linalojalisha ni ya kwamba tunapomshukuru Mungu siku ya leo, tunaposema yeye anastahili, tunaposema yeye ni Mungu wetu, tunaposema yeye ni kimbilio yetu, tunaposema yeye ni ngome ya wokovu wetu, huyo Mungu anakuja kutuokoa. Haleluya! Yeye anakuja kutuokoa. Anakuja kutuokoa na shida za kila aina. Anakuja kutuokoa na kaburi. Anakuja kutuokoa na maradhi yale mabaya, ni sababu yeye ni Mungu. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba yeye ni mfalme mkuu juu ya miungu yote. Can't you imagine? Nilikuwa nikisoma jana, yani nilikuwa nikiangalia katika mafundisho ya mtu mmoja wa Mungu. Alafu wakati nilipokuwa nikiangalia, mtumishi mwingine wa Mungu akasema, na nilikuwa ninaenda mahali hospitalini, Na kando mtu Mungu akanifungua macho, macho ya kiroho. Sema macho ya kiroho. Alimguza katika paja yake, macho yake ya kiroho ikafunguka, akaona nyumba zingine ziko hapa Nairobi kubwa sana zinameremeta, lakini wakati alipotazama katika hizo nyumba akaona nyoka kubwa inazingira zile nyumba. Mungu akamwambia, hebu angalia, unaweza angalia katika upande wa nje unaona kitu kizuri, lakini upande wa ndani kumbe sivyo. Bwana atusaidie sana. Na Mungu nikajifundisha, nikamwambia Mungu, Mungu, naomba macho yangu ya kiroho ikafunguke sana. Bwana asifiwe sana. I want to see what others cannot see. I want to perceive what others cannot perceive. Bwana asifiwe sana. Sababu hii inatufundisha mambo ya sirini yale shetani anafanya katika dunia. Hii inatufundisha mitego. Wakati mwingine shetani anatutegea tukiwa njiani, tukiwa tumelala. Bwana asifiwe. Hii inatufundisha kwamba ni vizuri kila wakati tunakaa katika mpango wa Mungu. Bwana asifiwe. Biblia inasema ya kwamba mikononi mwake zimo bonde za dunia. Why do we thank him? Mikononi mwake Mungu bonde za dunia yote ziko kwake. Haleluya. Hebu angalia ukuu wa Mungu. Hebu angalia mamlaka yake. Hebu angalia dunia yote vile iko ya kwamba iko mikononi mwa Mungu. Hebu kamuogope huyo Mungu. Hebu yeye ni Mungu wa kutisha. Mataifa yanaweza kusema vile yalivyo, vile walivyo wakuu, vile walivyo na mamlaka, vile walivyo na zana za nuclear, lakini Mungu anasema ya kwamba dunia yote iko mikononi mwake. Ndiyo maana anatuambia kwamba tuje mbele zake kwa shangwe, katika kushangilia, katika kumwambia ni asante, katika shukurani, tukijua kwamba Biblia inatuambia kwamba nasi wanadamu tu kazi ya mikono yake. Piga huyu Mungu makofi. Na kama tuko kazi ya mikono yake, tuko katika dunia hii tukaweza kutekeleza na kufanya yale Mungu anataka wakati tuko hai. Hebu imagine, nataka nikuletee hili jambo ya kwamba hauko hapa siku ya leo ili tuwe uwe hai. You are here because of the purpose of God. You are here and you are breathing today because of the plan of God. And you are there that may your eyes can be open. Spread your eyes and ask God, God, what do you want me to do? Hauko tu ufanye kazi zako. Hauko tu ukasomeze tu watoto. Hauko tu ukawa tunaonekana unaenda, lakini uko kwa sababu ya kusudi la Mungu na mpango wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana Biblia inatuambia haya mambo, na ndio maana anatuambia kwamba mikononi mwake bonde za dunia, haleluya, hata vilele vya milima ni vyake. Ni nini unaweza kumpa Mungu? Wapenzi, ni ile sadaka tutamletea siku ya leo. What can you offer to God? What can you give him? Mungu hataki kitu kingine, anataka ukampe roho yake, roho wako ukaweze kumpa. Mwambie Mungu, nataka nikutumikie, nataka nikuishie, ninajikabidhi mikononi mwako vile nilivyo. Biblia inasema katika Zaburi, Daudi akizungumza anasema ya kwamba wanyama walio polini, walio katika msitu wote ni wangu. Ni nini unaweza kunipa? Buffaloes belong to God. Kama anaweza kutaka akatoe sadaka za kuteketezwa, anaweza kushika na Ikaweze kuteketea, akaweze kujitukuza. Lakini Mungu kuna kitu anatafuta. Na nilikuwa nakisoma katika Biblia katika Zaburi 8 inayosema mwanadamu ni nani? Yaani ni mdogo sana, lakini Mungu umemuinua. Haleluya. Who is a man? Yeye Mungu, tunapoangalia malaika wale aliumba ni viumbe, lakini amemtukuza mwanadamu akaweze kumwabudu. Bwana asifiwe. Huyu Mungu ndiye anayetuambia haya mambo yote. Huyu Mungu ndiye anayetuambia kwamba katika midomo yetu, katika mioyo yetu ikatoke shangwe, ikatoke shukurani. Shukurani wapenzi, sometimes it opens door. Wakati mmoja tulikuwa tunapitia kipindi kigumu katika maisha wakati tulipoana. Na wakati nilipokuwa nimeshindwa, kama vile ndugu wetu mmoja hapa amesema, nikashindwa sasa nitafanya, nikawa katika maombi. Na sasa nikasikia kwamba Israel ni kama maombi yangu haienei. Na unajua nilianza kuombea familia zamani hata kabla sijakuwa mchungaji. Na kuna hii familia walikuwa na shida, nikaenda wakawaombea na milango ikafunguka. Yaani basi yule ndugu akaja, alikuwa ni daktari, akaja akaniuliza, Sami, kwani ni nini? Nikamwambia yale mambo ninayoyapitia ni magumu. Akaniuliza, yaani ni magumu kuliko yale uliniombea na Mungu akaweza kutenda. Wakati huo nikarudi, neno la Mungu likaja katika moyo wangu katika kitabu cha Isaia. When the enemy shall come like a flood, the Lord shall lift a standard. Hallelujah. Wakati niliposoma lile neno, nikaona ni kama ufunuo mpya umetokea. Nikaona ni kama sijalisikia lile neno. Wakati adui anapokuja kama mkondo wa mafuriko ya maji, Mungu anakuja na anakuinua katika kiwango kingine. Ninataka nizungumzie mtu siku ya leo, wakati tunaenda kushukuru Mungu, ni kuambia kwamba kunayo Mungu wakati adui anakuja kumalize, wakati adui shetani amepanga huyu hatakuwako kesho, the Spirit of God comes and uplift you a standard. Tumpigie huyu Yesu makofi. Biblia inasema ya kwamba wakati wa Roho wa Mungu anapokuja kukuinua, adui anapokuja anakuta ya kwamba hauyuko mahali alikuacha. Haleluya! Anakuta umeinuliwa, amekuta sasa si kama vile ulivyokuwa. Alikuwa anataka tu akumalize. Huyo ndiye Mungu ninayekuzungumzia siku ya leo. Huyo ndiye Mungu ninayekunenea siku ya leo. Huyo ndiye Mungu anayesema ya kwamba dunia yote na vyote vilivyo katika dunia ni mali yake. Huyo ndiye anayesema ya kwamba yeye yu pamoja nawe hata ukamilifu wa dahari. Yeye ndiye anayesema hata kuacha wala hata kupungukia. Ni sababu yeye ni Mungu aliyekuumba na ako na mpango mzuri katika maisha yako. Tumpigie Yesu makofi. Mwambie jirani yako, Mungu ako na mpango mzuri katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mungu ameazimia, kama vile tumesikia shuhuda zimetolewa, Excel inajulikana katika Kenya, sababu Mungu alikusudia. Yaani sisi, mimi nilienda pale nikaomba, na unajua kitabu hiyo kitu itendeke. Huyu mzee alikuambia yale mambo yalipitia katika ule mtihani ni mambo makubwa. Walikuwa wananipigia simu usiku, mchungaji, kuna hii, kuna hii. Kaambia basi kwa vile niko hapa sasa nataka tu tuombe. Tunaomba. And God did it. Hallelujah. Mungu akaja na akatenda. Mungu yale mabaya shetani alikuwa amepanga kupitia katika ile exile imeinuka. Si utumpigie huyo Mungu makofi. Kwani unafikiri ni nani atafanya? Wale walikusudia ile shule ikamalizike. Shetani aliyepanga Kuimaliza, Mungu akaja na akainua katika kiwango kingine. Huyo si ndiye Mungu? Ama tunataka mwingine? Unajua Mungu anajidhihirisha katika matendo ya kwamba ndiye ametenda. Na ndio huyo sasa anatuambia kwamba bahari ni yake, ndiye aliyeifanya na mikono yake iliumba nchi kavu. Haleluya! Kwa hivyo, yani haya yote tunayoyaona ni Mungu aliyefanya. Hata na wewe ni kazi ya mikono yake. Na kwa hivyo anatuambia kwamba tuje mbele zake kwa shukurani, tuje mbele zake kwa shangwe na ile hali ya kumwambia ni asante, na ile hali katika mioyo yetu, Bwana, tumeona ukuu wako. Haleluya. Wakati tulipokuwa tukiomba na tukiimba, nikasikia ndani ya moyo wangu na kwamba unaona kanisa hili, watu wanashindwa na kupiga magoti. Mwaka unaokuja wakati kama huu watakuwa na mahali pa kupigia magoti. Nikasikia tu ya kwamba nikaangalia na hata nikaangalia na Joy alikuwa anapiga magoti, nikaona watu wengi wanataka kupiga magoti, lakini yani sababu yani vile kuko the time like this, Mungu ataleta suluhisho katika nyumba hii. Tumpigie makofi. Sababu hakuna jambo lisilowezekana kwake. All things are possible with God. Haijalishi yale shetani amepanga, yale mazuri Mungu amepanga kwa sababu ya kanisa lake ndiyo mengi. Bwana asifiwe sana. Ndiyo mengi. Unajua wakati mwingine mtu kama mwanadamu unakaa, wakati tulipokuwa tukiombea watu juu ya Roho Mtakatifu, ndio ile wiki iliyokuwa imepita, na watu wakajazwa, na katika moyo wangu nikasikia ndani yangu na ngaiaga ndunaiũria andũ ũrĩa nguhoete. Unajua Mungu, yani Mungu ni katika Mungu akaniambia, na unajua vile ulikuwa unafikiria, yani nilitenda zaidi ni wewe, sababu wewe vile ulikuwa unafikiria, ndani yangu kuna mambo makubwa sana yalitendeka. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako ni vizuri kukaa ndani ya Mungu. Haleluya. Ni vizuri kukaa katika Mungu. Ni sababu katika Mungu mambo yote yale mazuri yanatendeka. Ni nini nitakacho mpelekea huyo Mungu? Je, ni sadaka za kuteketezwa? Je, ni pesa utakayoweka katika bahasha? Biblia inatuambia kwamba Mungu haya yote anataka ukampe moyo wako. Just surrender your heart to him. The things you are undergoing, jibu katika hayo mambo yote ni Mungu wetu. Bwana asifiwe sana. Njooni tukamwabudu, tusujudu, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba. Hasa sasa Biblia inatuambia njooni, kujeni. The Lord is calling the church. The Lord is calling the families. The Lord is calling the friends. Njooni, let us come together that we may worship him. Tupige, tusujudu mbele zake, tupige magoti mbele za Bwana aliyetuumba, tumwambie ni asante katika mwaka mzima. Jana nilikuwa katika, nikasikia ndani ya moyo nataka kushinda katika maombi. Wakati nilipokuwa katika maombi nikiomba, Mungu tu akaniambia pigia mtu fulani simu, nikampigia. Kupiga nikamuuliza, ai, kwani ni wewe ama? Akaniambia mimi ni mgonjwa, hata siwezi kufanya chochote. Nasema Mungu, naona vile Mungu anaongoza roho kupitia kwa roho. Kamwambia basi hapo hapo tu nataka nikuombee, shika mkono mahali maumivu yako. I want to pray with you. Nikamwombea, nikamwombea, kamwambia Mungu akuponya, akuondoe katika zile shida. Sababu kuna Mungu hata wakati kuna shida anajua ufikiri. Biblia Inatuambia kwamba tuje mbele zake katika Zaburi ile 107, 147 mstari wa 7. Biblia inatuambia kwamba yeye huyo Mungu tuje mbele zake katika hali ya kumshukuru na katika hali ya kumwambia ni asante, katika hali ya kumwambia ni asante, sababu yeye yaani ako na nguvu na ako na mamlaka. Ni sababu hakuna Mungu kama yeye, hakuna mwenye muweza na hakuna mwenye kutenda mambo kama vile Mungu wetu anavyotenda. Katika kitabu cha Second Chronicles 29:31 Biblia inatuambia kwamba Hezekia akajibu akasema, sasa na mjifanye wakfu kwa Bwana. Hallelujah. And now consecrate yourself to God. Hallelujah. Huu wakati tunaenda, I want you to consecrate yourself to God. Nataka ukaweze kujiweka wakfu mbele za Bwana. Nataka ukaweze kusimama. Nataka ukaweze kumwambia God, and now I consecrate myself to you. Ninapotoa shukurani kutoka katika moyo wangu, ninaposema ni asante Mungu, ninaposema Mungu kuna haya unataka kutenda katika maisha yangu, ninaposema Bwana niko pamoja, niko hapa ili Bwana ukaweze kuwa pamoja nami. Biblia inasema ya kwamba akasema ya kwamba na sasa mkaweze kujifanya wakfu kwa Bwana, karibuni mkafanye kelele na dhabihu za matoleo ya shukurani. Bwana asifiwe. Huyo ndiye Mungu anayetuambia haya mambo siku ya leo. Wapenzi, tuko mbele za Bwana na tunataka Mungu huyu tumwambie ni asanti kupitia katika vinywa vyetu, tumwambie ni asanti kutoka katika mioyo yetu, tumwambie ni asanti, tujiweke wakfu, ndio ibada hii ya shukurani ikaweze kukubalika mbele za Mungu. Haleluya! Hii ibada ili ikaweze kukamilika na ikaweze kukubalika, kuna jambo moja tu Mungu anataka kwamba the spirit of consecration upon our souls. We consecrate, we set aside our souls and our spirit unto Him. And there we open our mouth and tell God, we thank you because of giving us another time to live. Bwana asifiwe. You open your mouth, but you have set yourself aside. You have consecrated yourself unto God, not unto man, si kwa mwanadamu, lakini unajiweka wakfu mbele za huyo Mungu na kutoa shukurani za dhati, shukurani zile anataka zikaweze kufika kwake, ni sababu umejiweka wakfu. Watu ni wengi, sijui kama umewahi kufanyia mtu kitu, ama pengine hata ni mtoto anakuambia tu niweka, haijatoka katika moyo. Mungu anataka shukurani zinazotoka katika mioyo yetu. Anataka shukurani yaani kutoka katika mioyo iliyowekwa wakfu kwa Mungu, imeyojitengea Mungu, ya kwamba Mungu, moyo wangu ninakuinulia, moyo wangu ninaweka wakfu mbele zako, mawazo yangu, viungo vya mwili wangu Bwana, niko mbele zako nikikwambia ni asanti kutoka Januari mpaka siku ya leo. Bwana, nimesema ni asante sababu ya uhai, nimesema ni asanti sababu umenilisha, nimepata kula chakula, umenivalisha nguo, sijaenda uchi. Wakati mwingine nikawaambia kwamba kuna mambo matatu kama ungetaka kujua kwamba the Lord is together with you, ni wa kwamba jambo la kwamba ni ya kwanza ni ya kwamba wakati unaona Mungu ya kwamba kama vile ndugu wetu ametuambia juu ya kuona ya kwamba the Lord is giving you the daily bread every time. Lile jambo lingine ni ya kwamba the Lord has clothed you, ya kwamba hauendi uchi. Haleluya. La tatu ni ya kwamba there is a shelter The Lord has given you to live on under it. Bwana asifiwe sana. Ili hakika kwamba una mahali unatoka katika nyumba na Mungu amekuruhusu, hata kama ni ya kukodi, amekuruhusu kukaa pale, na katika ile nyumba ni ya kwamba Mungu amempa wewe pesa za kulipia. Those three things, hiyo ndio imebeba mwanadamu. Na kama Mungu amekupa hayo mambo matatu katika maisha yako, amempa wewe chakula, amempa wewe mahali unapolala, kama usiku ulikuwa na mvua haukunyeshewa, you have a time to thank him. Ya kwamba unapata chakula, you have a time and to tell the Lord, Lord, I thank you because of what you have done unto me. Amen. Sitaki kuongezea, nataka tusimame katika nyumba inayokaa ama kama ni ya kukodi. Bwana, ninakushukuru. Kuna mambo mengi. These are the foundation things you can speak to God wakati unapomshukuru. Hebu tuongozwe katika worship, twende mbele zake Bwana,
Umenipa uhai Baba, nafasi nyingine ya siku mpya.
twende mbele za Bwana. Fungua kinywa chako, Kuinulia shukurani kutoka katika moyo wangu na kuinulia moyo wangu Bwana, najiweka wakfu mbele zako ili Bwana ukaweze kupokea shukurani kutoka katika kina cha moyo wangu. Kapokee shukurani zangu Bwana, kwa sababu ya ulinzi wako, sababu ya uhai umenilindia, sababu umenilisha, sababu Bwana umeniweka kuwa hai, umenilinda, umeniokoa na kifo, umeniokoa na magonjwa Bwana, mitego mingi umeweza kunitegulia. Ewe Bwana ukapokee sifa, ewe Bwana ukapokee kuinuliwa, ewe Bwana ukapokee kubarikiwa. Na kuinulia moyo wangu Bwana, na utolea sifa. Robobo shandarababuria rika mama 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 mama. Receive all the honor, dear Lord. Receive all the adoration, O King of Kings and the Lord of Lords. You are able, you are everlasting King of Kings and the Lord of Lords. I want to thank you because of the church, dear Lord. The way you have taken the church, oh dear Lord. It has taken thy hands, oh dear Lord. Ni mkono wako umefanya kanisa hili likaweze kuwa vile lilivyo, likaweze kufika mahali limefika. Bwana, mjengo huu ninauinua mikononi mwako, natoa shukurani sababu ya mjengo huu. Mahali tumefika ni kwa ajili yako Bwana, ni kwa ajili ya mkono wako, ni kwa ajili ya umetuwezesha Bwana. Pokea sifa, pokea utukufu Bwana. Ewe Mwenyezi Mungu, nainua jengo hili mikononi mwako. Ni asante sababu natufunulia mambo mazuri, ni asante sababu nakamilisha kanisa hili. O rabobo shikabakanda rika mama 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 zika ria bobobo shanda rababuria bakaira ria baba baba zanda rababuria rika mama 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 zika. Receive all the glory, receive all the honor, dear Lord. Ria baba shandoro robobobo zika rika mama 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 zanda ria bobobo shanda rababuria. Father, I pray in the mighty name of Jesus, you take the church to another level. Naomba ukaliinue kanisa lako katika level ingine, katika hali ya kuabudu, hali ya kukujua Bwana. Tupe kukujua, tupe kutembea na wewe Bwana. Robo shikabakanda, inua kanisa lako katika hali ingine ya kiroho, inua kanisa lako katika hali ingine, katika jina la Yesu. Robo shika rika mama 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 zika ria bobo bobo shanda rababuria ria bobo zanda rababuria bakandere kende ria baba zandoro robo bobo zika. Lord, we worship you. Lord, we adore you. Lord, we magnify thy name. Lord, we bless your name, O God. Robobo Shandarababuria. Oh, dear Jesus, we give you all the glory. We give you all the honor. We give you all the adoration, oh God. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Naomba tupatane katika jambo moja wakati tunapoendelea na kuabudu na kuomba. Kama uko pale hauna bahasha, inua mkono wako ukapate bahasha. Raise up your hands and you get your envelope, ili wakati unaposhukuru ukaiombee hiyo sadaka yako. Wewe ndio unaipeleka mbele za Mungu kwa maombi yako. Inua mkono wako ukapate hiyo bahasha, bahasha ya kumshukuru Mungu. Kama hauna pesa zako ziko katika M-Pesa, hii ndio akaunti ya kanisa. Vile kama ni tithe, kama ni special offering, unaweza andika pale na itakuwa ni sawa. Inua mkono wako ukapokee bahasha. Inua hiyo bahasha mbele za Mungu. Baba, katika jina la Yesu, na kuinulia bahasha hizi za watu wako.
Wanapoinua mioyo yao kukushukuru kwa sababu ya uhai, kwa sababu ya ulinzi, kwa sababu umewalinda na mkono wa shetani, umewalinda na adui wao, umewalinda na nguvu za giza, umewalinda na wachawi, umelilinda kanisa lako, umefanya wanafunzi wetu wakapite mitihani, umefanya wengine wakamalize form 4. Bwana, tunapokuinulia bahasha hizi, Bwana, twakuinulia mioyo yetu, twajiweka wakfu mikononi mwako Bwana. We consecrate ourselves to you, our souls and our spirit, O God. Receive our consecration deep in our heart, O dear Lord, deep in our soul, dear Father. It has taken thy hand for us to be alive. Lord, we thank you. Lord, we worship you. Lord, we adore your name. Lord, we magnify thy name. Lord, we bless your name, O God. Oh, dear Jesus, we ask you to, as we give our offering, dear Lord, the first offering, dear Lord, we surrender ourselves unto you and we open our hearts unto you, dear Lord. We want to tell you we thank you, Jesus. We thank you, Lord, for the shelter given us. We thank you, Lord, because of the cross, dear Lord. We thank you because you have given us food, our daily bread, oh God. We thank you because of thy divine protection. Oh, Ria Baba Shandororobo Zika. We thank you because of your provision, oh dear Father. Oh, receive our thanksgiving, oh God. Receive it, O King of glory. Receive it, O dear Father. Receive it, O King of glory. In the mighty name of Jesus, receive our thanksgiving, O God. Robobobo Shandarababuria Bakandiribikiria Ria Baba Baba Zika Rika Mama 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 Zaira Ria Bobobo Shandarababuria Bakandororobobo Zika. Bwana, tunasema ni asante. Bwana, tunakuinulia mioyo yetu. The far you have taken us, O dear Lord. It is not because of our good things, O dear Lord. It is because you love us, O dear Lord. Thank you because of FPFK Ngando. Mungu, nakuinulia kanisa hili, nakuinulia washirika hawa Bwana, wametembea pamoja nami katika mwaka huu wote Bwana, ninawainua mikononi mwako Bwana. Mungu, ninaomba ukawabarikie, ukawabariki waondokapo na warudipo, ukabariki kazi ya mikono yao, ukabariki Bwana hata biashara zao, ukabariki zile kazi wanazofanya, ukabariki watoto wao Bwana, wale mitihani haijatokea, ninawaombea katika jina la Yesu ya kwamba hawa watoto watafanya vizuri, watafanya vyema Bwana. Oh, rabosika bakanda baburia rika mama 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 zika na vunja roho wote wa kuonewa wakati mitihani inakuwa marked, oh dear Lord. I break that spirit, oh God. I renounce that spirit in the mighty name of Jesus. Naombea wale wanafanya maki ya form 4 Bwana, wakafanye kumaki vizuri, wakaangalie vizuri katika jina lako Yesu Kristo. Naombea watoto wetu ukawalinde na adui. Hizi bahasha tunapotoa za shukurani Bwana, ni asante sababu ya ulinzi wako, ni asante sababu ya neema ya wokovu, ni asante kwa vile Bwana, wakati shetani alipokuja atumeze, Bwana ulikuja na ukatulinda na adui. O raboshikabakandarababuria, ni asante Mwokozi, pokea sifa, pokea kuinuliwa, pokea kubarikiwa Bwana. Ni asante. Enda mbele za Bwana ukaanza kumshukuru, na kama umemshukuru, wale watu wanao pokea sadaka watakuja wakipokea sadaka. Haleluya. Oh, rabobo shandarababuri. Naomba wale wanaopokea sadaka, inue hiyo bahasha yako ukaweze kuinenea, inue hiyo bahasha ukaweze kuinenea katika jina la Yesu Kristo. Kaibarikishe mbele za Bwana. Robobobo shandarababuria rika mama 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 zaira ria bobobo shandarababuria bakandiririkiria rika mama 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 zanda ria bobobo shandarababuria Father, we thank you. Father, we worship you. Father, we adore your name. We bless your name, O God. Lord, Rabobobo Shandarabaguria. Rika mama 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 mazika. Ria bobobo Shandarabaguria Bakandirekeria Bazaya. Baba, katika jina la Yesu na kuinulia sadaka imetolewa. Mungu, naomba mikono iliyofanya kazi ukaibariki. Naomba ukawainua, ukawabariki. Bariki kazi ya mikono yao, wabariki waondokapo na warudipo. Naomba ya kwamba kupitia katika sadaka hii Bwana ukawainue katika kiwango kingine, wainue katika kiwango kingine Bwana. Naipokea na kuitakasa mbele ya watu wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaipokea. Na Bwana, naomba ya kwamba kambariki dada wetu na binti yake katika jina lako Yesu Kristo. Kazi walioifanyia Bwana ikaweze kukubalika mbele zako. I thank you and I worship you. In the mighty name of the Father and the Son of the Holy Spirit, I pray. Amen. Nataka tuifanye. Bwana asifiwe. Naomba tukatoe bahasha zetu. Hapa kuna keki mtakula. Bwana asifiwe. Kama hujaweza kutoa bahasha yako, unaweza inua mkono wako ukapate bahasha. Offering. Basi wale mjalete, wale wajalete, kuna zile offering zinatoaga za kila wakati. Kama uko nayo unaweza kuitoa kuweka hapo. Bahasha zetu za shukurani ziko hapa. Nataka nishukuru, alafu tutaambiwa vile tutakavyofanya. Baada kuna chakula ya ile mliandaa, na nafikiri iko karibu, tutaambiwa vile tutakavyofanya. Sasa kuna keki hapa, nafikiri mtaongozwa vile itakavyokatwa, watu wataweza kukula keki na itakuwa ni baraka. Hatujaweza kukula keki. Mungu amefanya tukaweza kukula keki siku ya leo, na ni jambo nzuri. Baba, katika jina la Yesu, tunapoendelea na kukushukuru, tunapoendelea kwa kuabudu Bwana na tukielekezwa juu ya mambo yaliyo mbele yetu Bwana, chakula kilio mbele yetu kile kimeandaliwa kikaweze kuwa baraka, ukakitakaze, ukakibarikie. Mungu, keki tutakayekula ukaibarikie, ukaitakase, na zote twazipokea kwa shukurani. Twaomba wema wako na fadhili zako kaweze kuwa pamoja nasi. Ni asante sababu ya kila jambo. Ni katika jina lako Yesu Kristo twaomba na kuamini. Amen, amen. Naomba pengine mtapewa mwongozo, praise and worship.